Karibu ndugu mtazamaji wa Exodus TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Talk to Me na Mr. Pasco Shija. Talk to Me ni kipindi ambacho tunakuletea interview mbalimbali za waimbaji, madirectors, wapiga vyombo vya mziki pamoja na maproducer. Ungependa kujua leo tumekuletea nini? Usisahau kusubscribe na kuwasha kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata kila interview ambayo tutairusha kupitia hapa Exodus TV. Karibu sana.
Habari Tanzania, I go by the name Kinondo Komando Kipenzi. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Exodus TV, Choice for All.
Karibu, na leo ndo tuko na mgeni wangu hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mahili sana. Labda kwa kuanza tumkaribisha, tuambie yeye ni nani. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Ester David Chipasange.
Okay, wewe ni nani na unafanya nini hasa?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Cha kwanza naimba nyimbo za Injili kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kama sehemu ya kumtumikia Mungu, lakini pia watu wamjue Mungu kupitia nyimbo za Injili.
Okay, kwa saizi umeshafanya rekodi yoyote au umeshafanya video yoyote?
Hapana, sijafanya video yoyote ila nimefanya rekodi ya audio ambapo nimemaliza albamu moja, ila namwamini Mungu kwamba soon nitafanya video za albamu.
Okay, hiyo album inaitwaje?
Albamu yangu inaitwa Ni Salama Kuwa Ndani ya Yesu.
Okay, kwa nini ulichagua kuita Ni Salama Kuwa Ndani ya Yesu?
Ni salama kuwa ndani ya Yesu kwa sababu nikikaa nikiwaza kwa maisha haya ya kawaida hamna usalama sehemu yoyote. Yaani hakuna kabisa usalama. Kwa hiyo ili tuwe salama na mimi nilivyoanza kuwa ndani ya Yesu ndo nikajihisi niko salama. Kwa hiyo ni salama zaidi kuwa ndani ya Yesu. Kabla sijakuwa karibu sana na Mungu maisha yalikuwa tofauti na ambavyo nimekuwa karibu na Mungu, maisha yamekuwa mepesi, amani, furaha muda wote. Yaani hata kama kuna changamoto naweza kuihandle kwa sababu nina nguvu ya Mungu, Mungu ananiongoza na ninamwamini, tofauti na kipindi kile. Kwa hiyo nahisi ni salama zaidi kumtumikia au kuwa ndani ya Yesu kuliko kujitegemea mwenyewe au kutegemea akili zangu, mawazo yangu, kazi yangu, kwa sababu haiwezi kunisaidia zaidi tu. Usalama wangu mimi uko kwa Yesu.
Labda tuambie ulianzaanzaje kufanya mziki wa Injili?
Nilivyoanza kufanya mziki wa Injili, kwanza mimi napenda kuimba. Kwa hiyo ile kiu na hamu ambayo iko ndani yangu ikanisukuma mimi kutamani kuimba, kwa sababu nikiona wenzangu wanaimba natamani sana na mimi niimbe. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu anisaidie ili na mimi niweze kuimba. Nilianza kwa kujaribu. Yaani nikasema mimi naenda studio kwa sababu uwezo wa kutunga ninao, naenda studio kurekodi. Na kweli nilienda nikafanya ule wimbo wa kwanza, lakini sikukata tamaa. Nikaendelea na kuendelea mpaka kumaliza album.
Okay, baada ya kutoa ule wimbo wako wa kwanza ambao ulisema uliingia studio na wasiwasi, mapokezi yalikuwaje?
Baada ya kutoa wimbo wangu wa kwanza, mapokezi yalikuwa ni mazuri na watu walipokea wimbo vizuri, hata mimi mwenyewe nikashangaa yani. Kwa hiyo wimbo ulikuwa ni mzuri na watu walipokea vizuri.
Okay, kwa sasa mtu akihitaji kupata kazi yako anaipataje?
Kwa sasa hivi mtu akitaka kupata kazi yangu anaingia YouTube, ana search kwa jina la Ester Chipasange, anazi download huko au anasikiliza huko.
Okay, kwa mtu ambaye atahitaji uende ukafanye huduma ya uimbaji kwake, anakupataje?
Mtu yoyote ambaye atahitaji niweze kufanya huduma anaweza akanitafuta kwa kunipigia simu kwa namba ya Tigo na Airtel. Namba ya Tigo ni 06 54 73 59 77 na namba ya Airtel ni 06 92 94 68 92.
Watazamaji wako wangependa kujua sauti yako, waisikie. Kwa dakika moja basi onyesha kipaji chako, wasikie sauti yako. Karibu.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Ndo kama hivyo, leo tulikuwa na mwimbaji mahiri wa nyimbo za Injili Ester Chipasange. Bila shaka umemwona. Je, wiki ijayo tutakuwa na nani? Baki na sisi. Bye bye.